Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watoto waendelea kukimbia madhila, 3,000 waingia Mexico kutokea Guatemala katika siku 14 zilizopita. Filamu kuhusu wakimbizi na wahamiaji yaingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za Oscar kwa mwaka huu wa 2019. Na mashinani tutakuwa Kenya kuona juhudi za UNICEF zinavyoimarisha lishe kwa watoto.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha na kusalimu leo tarehe 31 ya mwezi wa Januari mwaka 2019, siku ya mwisho kabisa ya mwezi. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Zaidi ya watu 12,000 wakiwemo watoto 3,000 wameingia Mexico wakitokea Guatemala katika tarehe 17 ya mwezi huu hadi leo, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Tupate taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Mjini Tecún Umán nchini Guatemala, kwenye moja ya vituo rafiki kwa watoto vilivyoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, anaonekana mkurugenzi wa mawasiliano wa shirika hilo Paloma Escudero akicheza na watoto. Ni wakati wa ziara yake ya siku 2 kutokea hapa Guatemala hadi Tapachula nchini Mexico kujionea hali halisi ya wakimbizi na wahamiaji watoto. Kisha alisafiri kwa boti za mpira kuingia Mexico akisema,
We are crossing the border between Guatemala and Mexico in the real
Tunavuka mpaka kati ya Guatemala na Mexico kwa njia halisia. Tunatumia hii boti ndogo, ni dakika moja tu, inatenganisha ghasia na umaskini nchini Venezuela, El Salvador na Honduras, na inafungua mlango wa mustakabali halali kwa wengi wao huko Mexico na Amerika Kaskazini.
in Mexico and in the north of America.
Akiwa kituo cha uhamiaji cha Tapachula nchini Mexico, alizungumza na wasichana na wazazi ambao wanasubiri maombi yao ya hifadhi nchi nyingine yakubaliwe au warudishwe nyumbani. Amesema ingawa Mexico inaendelea kutekeleza hatua za kulinda haki za watoto wanapokuwa wanasubiri majibu ya maombi yao ya hifadhi kwenye nchi nyingine, bado kuna changamoto. Bi Escudero amesema ni muhimu zaidi kuhakikisha watoto hao wanalindwa, hususan wale wanaosafiri peke yao. Serikali mpya ya Mexico imetangaza rasmi kuachana na kitendo cha kuwashikilia korokoroni watoto wote wahamiaji, na sasa inafanya kazi kutekeleza sera hiyo, ambapo UNICEF na mashirika mengine wanasaidia kwa karibu juhudi hizo.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na shirika la kimataifa la uhamiaji IOM wameendelea na harakati za kuwahamisha wakimbizi kutoka Libya ambao sasa wamekuwa wageni wa muda katika serikali ya Romania kwenye kituo cha ETC kilichoko mjini Timisoara nchini Romania. Grace Kaneiya anatupasha zaidi.
ETC ni makazi ya muda ya wakimbizi walio safarini kusaka usalama katika nchi ya tatu. Wakimbizi hao wanapelekwa nchini Norway kwa ajili ya kupatiwa makazi ya kudumu. Mjane Hawa na watoto wake sita walikimbia vita Darfur, Sudan, wakaingia Libya na kwa bahati mbaya wakakuta Libya imegubikwa na machafuko.
Baba yao alifariki dunia. Kitu pekee ninachokitaka kwa ajili yao ni elimu bora na makuzi mema.
Jumla ya wakimbizi 51 kutoka Sudan, Eritrea na Syria waliokuwa Libya walifika Romania kwa ndege ya abiria iliondoka mjini Tripoli mapema Disemba 5 ikipita Istanbul na Bucharest na kuwasili mjini Timisoara tarehe 6. Mohamed, mtoto wa kiume wa Hawa, alisomea udaktari nchini Libya, lakini vita na kukosekana kwa usalama vikazima ndoto zake.
There's nothing to do if we stay in the home, nothing to do, nothing to do.
Hakuna la kufanya tukibaki nchini kwetu. Hakuna lolote, hakuna kazi, hakuna masomo, hakuna maisha.
No works, no studies, there's no life.
UNHCR inafanya juhudi kubwa kuwaondoa nchini Libya wakimbizi walioko hatarini, kisha inachambua walioko hatarini zaidi kama wanawake, watoto yatima na walioteswa, na kujaribu kuwatafutia nchi za kuwapokea kama Norway na Uingereza, na wakati wanasubiri kupokelewa wanafundishwa lugha na utamaduni.
Punde tutaelekea mashinani ambapo hii leo tunabisha hodi nchini Kenya kuangalia masuala ya lishe kwa watoto. Baki nami. Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali, makala na pia utajifunza Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele na taarifa zetu. Nadine Labaki, muongoza filamu kutoka Lebanon, ambaye filamu yake ya Capernaum imechaguliwa kushindania tuzo ya Oscar kwa mwaka huu 2019 katika kipengele cha filamu za lugha za kigeni, amezungumzia kile kilichomfanya kuandaa filamu hiyo inayohusu madhila yanayowakumba mamilioni ya watu duniani katika zama hizi za sasa, ikiwemo ukimbizi na uhamiaji. Assumpta Massoi anafafanua.
ورايح أندونيس لأنه هناك حبتعلم شوف حياة جديدة
Sauti hiyo ya Zeina Rafea, mtoto mkimbizi kutoka Syria ambaye ni mwigizaji mkuu katika filamu hiyo ya Capernaum au Vurumai, ambamo kisa kikubwa kinachomhusu ni kuwashtaki mahakamani wazazi wake kwa kosa tu la kumleta duniani, akijikuta ukimbizini Lebanon na kuishia kufanya kazi za usuluba.
وأعيش عيشة غير.
Akihojiwa na idhaa ya Kiarabu ya Umoja wa Mataifa, Nadine Labaki, mwongozaji wa filamu hiyo, anasema madhila yanayokumba wakimbizi kama Zein ndio aliyomsukuma kufanya filamu hiyo, na asingalifanya hivyo basi ingalikuwa sawa na kutenda uhalifu, kwa sababu watoto
Working on the streets, working their families, having jobs, and carrying heavy loads, working very, very, doing very difficult jobs, and I think, you can't help but want to talk about from a child's perspective.
Wanafanya kazi mitaani kulisha familia zao, wanafanya kazi katika mazingira magumu na huwezi kujizuia kuzungumzia machungu hayo. Na niliamua kuzungumzia hilo kupitia mtazamo wa mtoto.
Nadine akafafanua sababu ya kutumia watoto akiwemo Zein katika filamu hiyo.
A child
Mtoto anaona mambo kwa mtazamo wa wazi zaidi kuliko mtu mwingine, kwa sababu anakuwa hajapatiwa mtazamo wa jamii, unafiki au siasa.
or politics.
Mtoto Zein hivi sasa amepata hifadhi kwenye nchi ya tatu, Norway, na filamu yao ya Capernaum mwaka jana ilishinda pia tuzo kwenye tamasha la filamu la Cannes huko nchini Ufaransa.
Naam, na sasa tuelekee mashinani ambapo tuko nchini Kenya. Mpango wa lishe bora kwa mama na mtoto unaoendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF umemwezesha Bi Joyce Wanda Musyoka kuboresha lishe ya mtoto wake.
Kabla nisome hizo vitu, mi nilikuwa nasema chakula ni chakula tu, bora ukule ushibe. Lakini juu nimejifunza, nikajua kuna chakula ya kuongeza nguvu kama vile mahindi, mchele, kuna vyakula vya protein kama vile mayai, maharage, green grams. Kama huyu mtoto nilipojifungua hapo mbeleni, before nijue hizo vitu, kitu cha kwanza akianza kulia ama akianza kutoa ile sauti ama mtoto akiumwa na tumbo, naweza mpatia maji. Lakini kwa sasa juu nimefunzwa kunyonya ndo muhimu mpaka afikishe miezi 9, na siwezi mpatia kitu kabla afikishe miezi 9. Tuseme akianza kuendesha, siwezi mpatia eti nichemshe maji niweke chumvi na sukari, hapana. Nampeleka hospitali anapatiwa zile dawa za ORS.
Asante sana Wanda Musyoka namna kwa maoni hayo kutoka mashinani. Ndivyo nahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Usikose kujiunga nasi tena kesho kwa habari zingine za Umoja wa Mataifa. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, asante sana na kwa heri kutoka New York.